Umefika Mandera mara ya tatu, na leo mimi nataka niongee juu ya afya. Nataka tuwapigie makofi kaunti ya Mandera kwa sababu watu 290,000 wamejisajili katika hii kaunti kwa bima ya afya ya SHA na wako katika nambari 44, wameshinda Garissa na Wajir. Garissa wamejisajili watu 270,000 na Wajir wamejisajili 217 na wako katika number 46 out of 47. Your Excellency, mimi nataka niombe hawa watu wetu wa Northern Kenya, the same with Marsabit, the same with Turkana, the same with Tana River, the same with Isiolo, the same with West Pokot. Afya ya hawa mama na watoto ni muhimu sana. Na katika SHA, Your Excellency, kaunti ya Mandera tangu SHA ilianza ilipata bilioni 4, both public, private and faith based. Kaunti ya Garissa walipata 3.5 billion na kaunti ya Wajir 1.3 billion. Hiyo pesa yote zamani haikuwa inafika katika Kenya, lakini nchi nzima, Your Excellency, for those doubting Thomases, SHA has collected 169 billion and they have paid 125 billion. Wiki hii, Your Excellency, we are paying from yesterday 13.5 billion to all the funds, primary health care, ECCF, SHIF, usalama cover, walimu wetu wote wako hapa, walimu cover, our security agents, and Your Excellency, 30.5 million Kenyans wameregister. Na hiyo ndio uliahidi wa Kenya. Uliahidi wa Kenya mambo ya manyumba ya affordable housing. Uliahidi wa Kenya ulipoingia uta stabilize the economy of our country. Today Kenya is going to number 5, the best in Africa. Umewafanyia wakulima, today wakulima wetu. So nyinyi watu wa Mandera, huyu Rais William Ruto ila makosa pekee amefanya ndio wale wakora wanampika, anaambiwa mbona unarudi Mandera mara tatu? Mbona unajenga Mandera na Garissa na Wajir na Marsabit? Mbona unaenda huko unawapatia maji, afya na unawapatia barabara na unawaheshimu na unaenda kulala Mandera? Ya pili, yeye anaambiwa usiende huko Western Kenya, usiende Nyanza, usiende Eastern, usilete Wakenya pamoja. That is the only crime one William Ruto has committed. Wanasema barabara zamani inajengwa tu hapa. Your Excellency, mimi nimerudia mara mingi, hii community yetu umetupatia heshima. Tarehe 1 mimi na governor tunaenda kufungua ile misikiti kubwa katika hii province huko Takaba, na wewe ndio ulikuwa mwanzilishi, wewe ndio ulijenga pesa yako, the only leader who is not a Muslim who on a daily basis contributes to the welfare and the development of the Islamic religion katika historia ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Tulikuona kwa TV ukiwa Kisumu ukipeana 20 million Jamia Mosque ya Kisumu. We were not with you as leaders because you are committed to us as a friend, as a brother. Wacha barabara mpaka unatusaidia kujenga misikiti na madarasa. Reer Mandera si waxay dhegeysa Soomaali waxay tiri waddadii habeen laga dhumo maalintii Yaa la doonta soomaho? Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisa inuu buuxsamo. Warkaa mii dhacay mise warkaa waa loox kala ni akrinaya? Horta William Ruto waa allaasa, allaaska aan maqlo. Allaaska waxaa iskale William Ruto. Your Excellency, nimesema wakupigia hiyo ululation. Your Excellency, ya pili, don't lose focus. Walikudhulumu, walikunyanyasa, wakakufanyia kila madharau ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanafikiri na wanaota ati wanaweza kukudharau tena na kukutukana na kukukejeli ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa Kenya. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama. Nilikuwa Bungoma last week, watu wa Western Kenya wameniambia hawakuona maendeleo ambayo wanaona under your leadership. Ulikuwa Kisii, uko Mandera leo. The next election will be a contest between tribalists and those who believe Kenya belongs to them alone, and against President William Ruto, who wants to leave a legacy that every community from El Molo to the largest, every county, however small or big, every community and every religion will be recognized as citizens of our country. So, Your Excellency, sisi tuko hapa viongozi, we will stand with you. Na watu wetu wakataka kura. Dhaarwe markuu inta saxiix waxaa la yidhi Al-Shabaab uu la kulmay. Marka idinka waxaa maqsheen. Ni madharau, si madharau? Hiyo madharau si ya William Ruto. Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Isiolo, I mean Mandera, amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto. Hiyo madharau ni sisi. Unasikia? Wan bahanahy baqti loma cuno Soomaali tiri. Nimankaas ninkii meeshan keena ani sugi. Nimanka hadda aad sheegaysiin Soomaaliya waa isgaranaynaa. Nimankaas waka waa lagaracaaa. Nimankaas waan baahane. Nimankaasaytow annaka na dulmayaan, ninkan dulmayaan, sababtaannada iyo diintaannada iyo sharaftaannada. Nimankaas bridge-ka Garissa yay soo dhaafin. Maxaa intaa waa la aamusan? Inay imaadaan ma rabtiin? Ma ninkaas nacaynaya rabtiin? Madaxdaannada, governayaashaannadu caayay. Mata mise maho? MCAs ka anagu caayay. Ani laakiin Aadan Barre waxaan dhahay, haddaad hadalkayga qaaddo, hooyadaba oyn adi iska dhaaf. Taan kugu dhufto. Juzi sasa kumalizia nikualike, nimeona rafiki yangu wa zamani anasema ati niliwaambia nyinyi, niliwaambia nyinyi, lakini umemjibu vizuri sana. Sisi tutafanya campaign, we will sell our agenda. Ule ambaye anaamua nani atakuwa rais wa Kenya ni Mwenyezi Mungu.
So huyo mtu umwambie akuwe na heshima sana. When he was in power, you stood by him. I stood by him. And you even, in fact, those of us who are with you, we never insulted him one day. Awacha hiyo matusi. Sanduki Ruto ma buuxsami mise ma buuxsamahay? Sanduuqi Ruto ma buuxsami? Gacmaha ka hortaaga sanduuqi Ruto, sanduuqi Ruto.